Nilipokuwa mtoto mdogo, mama yangu kuna baadhi ya watu alinizuia kuambatana nao kwa sababu walikuwa na tabia ambazo mama hakutamani niwe nazo, na hili nimekuja kuligundua kwamba baada ya kufika umri fulani, baada ya kukua, nikagundua kwamba mama yangu alijua, na kwa kuwa alikuwa kama mzazi alijua madhara yake ya kuambatana na watu ambao sio sahihi. Natamani nikwambie kwamba wewe ni jumla ya watu unaoambatana nao katika maisha yako, ni jumla ya kile unachokisoma, ni jumla ya kile unachokila. Natamani kwa siku ya leo nizungumzie the power of association, nguvu ya kuambatana na watu. Jim Rohn aliwahi kusema kwamba wewe ni kati ya watu watano wanaokuzunguka. Maana yake ni nini? Nikitaka kujua tabia yako nitaangalia watu watano wanaokuzunguka. Nikitaka kujua kwamba utafika wapi baada ya miaka 5 au baada ya miaka 10 inayokuja, nitaangalia tabia za watu watano wanaokuzunguka. Maana yake ni nini? Kumbe wewe ni wastani wa watu wanaokuzunguka. Na by the way, in fact, research zimeonyesha kwamba asilimia 85 hadi 90 ya mafanikio yako yanakuwa yanategemea reference group yako, ambao reference group yako ni wale watu ambao wanakuzunguka. Na leo natamani nikuambie kitu kidogo kwamba kama unataka kwenda kufika mbali kimaisha na unatamani kupiga hatua ufike kwenye the top performers, maana yake lazima uambatane na watu ambao ni sahihi. Kama watu wako ambao wanakuzunguka wanapenda kusoma vitabu, na wewe utapenda kusoma vitabu. Kama watu wanaokuzunguka wana malengo, na wewe utaweka malengo. Kama watu wanaokuzunguka wana fight kwenye maisha, na wewe utafight. Kama watu wanaokuzunguka wanapenda kufanikiwa kwenye maisha, na wewe utapenda kufanikiwa kwenye maisha. Haiwezi ikatokea kama watu wanaokuzunguka wana mitazamo hasi, hawana malengo kwenye maisha, halafu na wewe uwe na malengo kwenye maisha. By the way, in fact, kuna vitu ambavyo nataka nikufundishe leo ambavyo vitakusaidia kufikia sehemu unayotaka kwenda. Kuna aina nimeorozesha hapa, kuna aina kama tisa za watu ambao unatakiwa uwatoe kabisa kwenye saiko yako kama unataka kwenda mbali zaidi. Na kama utagundua kati ya watu kwenye saiko yako hawa watu wamo, yani wamo kwenye mzunguko au kwenye saiko yako ya watu wanaokuzunguka wamo, maana yake unatakiwa wa delete kabisa. Mtu wa kwanza unayetakiwa kumtoa kwenye maisha yako ni overnight success oriented persons. Yaani mtu ambaye huyu ni mtu ambaye anataka mafanikio ya usiku mmoja, awe na nyumba leo, awe na duka leo, awe na gari leo. Huyu mtu unatakiwa umuondoe kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu kiuhalisia mafanikio hayatokei usiku mmoja, yanatokea kwa baada ya muda mrefu sana. Kwa maana yake ni nini? Huyu mtu atakuambukiza tabia ambazo sio sahihi sana. Leo unaona matokeo, watu vijana wengi wanabeti ni kwa sababu ya kutafuta mafanikio ya haraka. Makafara mengi unayoyaona leo yanatolewa duniani ni kwa sababu vijana wanatafuta mafanikio ya haraka. Kwa maana yake nini? Huyu mtu overnight success oriented person unatakiwa umtoe kabisa. Ne, lazima umtoe kama unataka kwenda kufika hatua fulani, na unatakiwa ujue kwamba kanuni ni kwamba kwenye maisha ukipanda, kwa mfano let's say mbegu ya mahindi leo, uwezo ukaikuta kesho, uwezo ukaenda kesho shambani ukavuna siku hiyo hiyo. Kwa lazima kuna muda wa kupanda na muda wa kuvuna. Lazima uelewe, muda wa ujana ni muda wa kupanda, lakini mavuno yanachukua muda mrefu sana. Kwa kama una mtu ambaye amekuzunguka kila wakati anataka mafanikio ambayo ni ya haraka haraka, uelewe kabisa kuna siku atakuambukiza hizi tabia, na kama atakuambukiza utajikuta uko jela. Kwa huyu mtu unatakiwa umtoe. Mtu wa pili ambaye unatakiwa umtoe kwenye mzunguko wako, kwenye cycle yako ya watu, watakuwa negative thought oriented persons. Mtu ambaye ana mawazo hasi, anawaza mawazo mabaya kila wakati, mawazo ya kushinda, mawazo ya kushindwa, mawazo haiwezekani. Huyu mtu unatakiwa umtoe kabisa, atakuambukiza. Kwa sababu gani? Ubongo wake tayari umeshafungwa. Na by the way, kama utazungukwa na watu ambao ni wa kulalamika, watu wa kushindwa, maana yake huwezi ukapiga hatua, huwezi ukapiga hatua kabisa kwenye maisha. Kwa maana yake ni nini?
Huyu na yenyewe unatakiwa umtoe, negative oriented persons. Unatakiwa umtoe kabisa, mwenye mawazo ambayo fikra hasi unatakiwa umtoe. Mtu wa pili ambaye unatakiwa, mtu wa tatu ambaye unatakiwa umtoe, tunasema kwamba ni nani growth oriented person. Huyu ni mtu ambaye hapendi kuongeza maarifa, ni mtu ambaye anachokiamini ni hicho hicho. Huyu mtu pia unatakiwa umtoe. Tafuta mtu ambaye anapenda kuongeza maarifa. Kwenye dunia ya leo tunayoishi, tunasema kwamba utalipwa kulingana na kile unachokijua. Kama unajua zaidi, dunia itakulipa zaidi. Ko ukibaki tu kile unachokijua, dunia inabadilika kila wakati. Ko tafuta mtu ambaye anakuwa kila wakati, anakuwa kimaarifa, anakuwa kimaadili kila wakati, huyu atakufikisha sehemu fulani. Non growth oriented person unatakiwa umtoe. Mtu wa nne ambao unatakiwa umutoe ni laziness oriented persons. Mtu mvivu, tepetevu, hawezi akakufikisha sehemu yoyote. Ukiona rafiki yako ni mvivu, anayekuzunguka ni mvivu, hapendi kufanya kazi, anapenda kula tu, huyo mtu unatakiwa umtoe kwenye maisha yako. Tabia hiyo atakuambukiza, na kama atakuambukiza huwezi kufika sehemu unapotaka kwenda. Mtu mwingine ni wa tano, tunasema kwamba the user oriented persons. Huyu ni mtu wa kutumia kila kitu anachopata. Yeye hana mentality hata ya kuinvest. Na by the way, hata wewe anakutumia wakati fulani. Kwa huyu mtu unatakiwa umtoe, kwa sababu pia hata wewe atakutumia wakati fulani kwa faida. Tafuta mtu ambaye ni supportive, ambaye atakusaidia wewe hata kama umekwama, hata kimawazo, sio tu kwa ajili ya pesa. Wewe una mtu ambaye hata mawazo tu hakupi. Huyo ni mtu gani sasa? Kwa lazima umuondoe kabisa naye kwenye cycle yako. Mtu mwingine tunasema non future oriented person, ni mtu ambaye hana mpango wote, hana malengo yoyote ya kesho. Yeye yupo yupo tu, anaishi tu. Yani yeye yupo tu, anaamka, analala, anaamka, analala. Haelewi kwamba kesho ataishije. Huyu mtu pia unatakiwa umtoe kwenye cycle yako, kwenye mfumo wa watu unaotakiwa kuwa nao. Mtu ambaye hana kesho, hana mpango wowote na kesho, unatakiwa umtoe kwenye cycle yako. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Mtu mwingine ambaye unatakiwa umtoe ni competitor oriented person. Huyu ni mtu ambaye yeye anapenda ushindani kila wakati, hapendi kukuona ukifanikiwa. Unatakiwa umtoe kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna saa atakulisha sumu kama atakuona umemzidi sana. Kuna saa atakufanyia kitu kibaya sana kama usipoelewa. Kwa competitor persons, na hiyo unatakiwa umtoe kabisa kwenye cycle yako. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Mtu mwingine ambaye unatakiwa umtoe ni time waster oriented person. Kama umezungukwa na mtu ambaye hajui kutumia muda vizuri, yeye kila wakati ukimwambia twende huku yupo, yani kila sehemu yupo, yani haelewi kwamba muda wa kufanya kazi na muda wa kurelax na muda wa kupumzika na muda wa kusoma, yeye kila wakati anapatikana tu. Huyo mtu unatakiwa umtoe. Ni mtu wa bata sana huyu, anapenda starehe kwenye maisha, unatakiwa umtoe. Usipofanya hivyo, watu kama hawa watakurudisha chini na kukuvuta chini sana, na utakuwa uelewe kwamba nguvu ya watu wanaokuzunguka haiwezi kuzidi nguvu ya wewe mtu mmoja. Kwa maana yake nini? Unatakiwa utafute watu ambao wana align na malengo yako, unakotaka kwenda, ndio tafuta watu kama hao. Kwa kweli nimeshare vitu ambavyo ni vya muhimu sana, vifanyie kazi na Mungu akubariki sana.